Well, ni matumaini yangu naendelea vizuri kabisa. Karibu kwa wakati mwingine ndani ya YouTube channel yako. Of course niko hapa kuhakikisha kwamba unapata update mbalimbali kutoka sehemu tofauti tofauti kuhusiana na mastaa wetu wa ndani na hata nje ya nchi pia. Ni kitu gani kimetokea? Ni right now niko kule nchini Kenya pamoja na Tanasha Donna Oketch. Tanasha Donna amemkuta ya kumkuta huyu mzazi mwenza wa Diamond Platnumz aliyesema kwamba yeye mziki wake ndio kiki yake. Sasa bana, wale watu wasiopenda maendeleo ya watu wamemfanyia cha kumfanyia kupitia YouTube channel yake. Amepata majanga makubwa mpaka sasa wanaanza kumuonea huruma Tanasha Donna, kujiuliza jamani, hivi watu huwa wanakuaga na tabia gani? Wakimwona tu mtu ameanza kupiga hatua, basi watatafuta kila namna, watafanya kila njama ili waweze kumwangusha chini ama kumrudisha nyuma ama kumyumbisha kwa namna moja ama nyingine, na ndicho kilichomkuta Tanasha Donna. Unafahamu Tanasha Donna ni mwanamuziki sasa hivi ambaye tayari jina lake limeshaanza kukua na si nchini Kenya tu, bali tumemwona hata Nigeria. Juzi kati alienda kule na akakaa almost 2 weeks, lakini pia hata Bongo pia aliacha jina na kuna watu wengi mpaka Bongo huku wanamfuatilia mpaka sasa hivi. Na unafahamu wimbo wake wa mwisho kutoa ni ule Complicationship of course, na ulikuwa unafanya vizuri, na juzi kati tu hapa alikuwa anafanyia live performance na alikuwa anajitahidi kweli kweli. Sasa bana, watu hawapendi maendeleo ya mtu, wakimwona tu mtu kafanya hiki, basi wanatafuta kila jitihada za kuweza kumuondoa. Na Tanasha Donna unafahamu kwamba alidhamiria kufanya mziki kisawasawa, yani mziki ndo kila kitu kwake. Sasa kupitia YouTube channel yake bana, kuna jambo ambalo alifanyiwa na wale watu wa kuhaki haki ama wa kudukua dukua akaunti za watu. Sasa wameitenda vibaya akaunti ya YouTube ya Tanasha Donna, na hata ukienda kwa habari ya kutafuta labda mziki, yani lia nyimbo zake, ukisearch pale ukitaka kuangalia wimbo wowote ule wa Tanasha Donna, unaambiwa kabisa haupo na hauwezi kuutazama. Unaona, kwa sababu ni kwamba hakuna kitu chochote kinachoonekana kwenye ile akaunti yake. Ukienda pale kusearch wimbo wowote ule, unaambiwa this video is no longer available because the YouTube account associated with this video has been terminated. Kwa hiyo ndo unavyoambiwa hivyo. Lakini sasa Tanasha Donna naye afungukia hili swala kupitia Instagram yake, Insta story, ameposti naye kitu ama kuzungumzia hili jambo, kwa sababu anajua kabisa kwamba mashabiki zake wanapata shida sana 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 kuhusiana na hili jambo. Labda amejaribu kwenda huko alafu hakuna kinachoendelea ama hakuna kilichopo. Kwa Tanasha Donna ameandika kupitia Insta story yake kuhusiana na hilo jambo, akaandika, "We are working on getting back my YouTube as soon as possible. Someone tried to hack, so YouTube suspended the channel. However, it is being resolved as we speak." Alikuwa anamaanisha kwamba wako katika jitihada za kuirudisha hiyo YouTube channel as soon as possible, yani haraka iwezekanavyo, kwa sababu kuna mtu alikuwa anajaribu kuihaki hiyo YouTube channel, kwa YouTube wakaistopisha ili waweze kulisolve iko kitu. Kwa hiyo muda huu hapa tunapoongea tayari YouTube wamesha anza kufanya kazi zao kwa namna ya kuirudisha hiyo account na issue nyingine kama hizo. Kwa hili ni jambo ambalo limemkuta Tanasha Donna, naye ameamua kutujuza mashabiki kwa staili hiyo hapo. Of course naamini kuna wengi sana walikuwa wanapata shida, kwa sababu unajua kila mmoja na mtu wake ambaye anamfuatilia, na kuna watu ambao wanapenda mziki sana. Kwa hiyo utakuta tu mtu labda amekuwa bored siku hiyo, kuna watu wengine wakiwa bored, basi utakuta anaingia YouTube kutafuta kitu ambacho anakipenda. Na miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwepo ama nyimbo ambazo zilikuwepo kwenye YouTube channel yake Tanasha Donna, kulikuwa na ule La Vie aliyefanya na Mbosso, lakini kulikuwa na Radio ambao ni wimbo wa kwanza kabisa kufanya, kulikuwa na Sawa, kulikuwa na nyimbo nyingi sana. Wimbo ambao uko peke yake peke yake ni ule wimbo wa nanilia, ule wa Gere aliofanya na Diamond, ndo upo kwenye YouTube channel ya Dai, lakini hizi nyingine zote as you can see ziko kwenye YouTube channel yake yeye mwenyewe Tanasha. Kwa hiyo yametokea hayo ya kutokea, and anatuambia ama anatutia moyo kwamba wanafanyia marekebisho. And of course labda hivi ninavyoongea tayari kule imesharudi, lakini tuendelee kuliombea hili kwa sababu Tanasha Donna ni mtu ambaye anaonyesha jitihada nyingi sana katika kufikisha mziki wake mahali pazuri. Unamwona kabisa na haso sana. Sasa jambo kama hili likija kutokea linamrudisha mtu nyuma kwa namna moja ama nyingine. Yaani kuna ile hali fulani hivi mtu anakuwa anarudishwa nyuma kimaendeleo, kwa sababu huo muda ambao ilikuwa I mean, light kama ingekuwepo hiyo account tayari viewers wangeongezeka ongezeka ama I mean, wale subscriber wangeweza kuongezeka naye kidogo angefaidika kutokana na hizo viewers pamoja na subscriber, lakini ndo hivyo limetokea hilo la kutokea. Kwa hiyo ametuambia kwamba YouTube wenyewe wanalifanyia kazi, kwa muda si mrefu litakuja kukamilika. And of course nahisi ni mara ya kwanza Tanasha Donna kukutana na hili jambo bila shaka, kwa sababu ameanza mziki hivi karibuni. Bora hata wakina nani wale wakina Harmonize sijui wakina nani, huwa yanatokeaga, unaona kabisa kwamba yanatokeaga hivyo, lakini kwa Tanasha Donna hii ni sijui, labda nimesahau ama ilishawahi kutokea, mtanirekebisha, lakini ni mtu ambaye amepitia hapo sasa hivi. Lakini ukienda kwenye posti zake Tanasha Donna, miongoni mwa vitu ambavyo vinashangaza watu wengi sasa hivi ukiachana na mziki ni namna ambavyo muonekano wake ulivyo improve. Yani kuna vitu fulani hivi ambavyo vimebadilika kwa Tanasha Donna mpaka wengine kuhisi labda Tanasha amefanya ongezeko ama vile ni nini vile kufanya surgery na issue nyingine kama hizo. Nafahamu nilikusogezea story nikakwambia hata Mange Kimambi pia alimuzungumzia Tanasha Donna, kamwambia jamani, Tanasha Donna hivi hadi wewe, kwamba yani huenda aliyefanya kujiongeza ongeza kwa sababu alivyoenda kule Nigeria alivyorudi ndo tukamuona baadhi ya maungio yake ama mwili wake kidogo umeexpand, kwa mfano yes, kuanzia kwenye kiuno kushuka chini na issue nyingine kama hizo. Kwa amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye amejaajaa na kamwili kake kamempendeza kweli kweli. Kwa Tanasha Donna anazidi kuwavutia mashabiki. Unafahamu mashabiki wanatamani kuona kitu ambacho hakitoleta ukakasi kwenye macho wala chochote kile. Yani kwamba ukikuona unasema yes, this is a star. Na ndio maana watu wanawafuatilia wale watu wenye muonekano wa kistar, yani ule wa kistar. Ndio maana kila siku Angela anapigwa yani vidongo kwa maana kwamba wao Angela wa Harmonize ana muonekano wa kistar na issue nyingine kama hizo. Kwa Tanasha Donna anajitahidi sana kuepukana na hizi mambo ili mradi tu wafurahishe mashabiki, si kwa habari ya mziki tu bali hata katika maisha yake kwa ujumla. Ni Muislamu safi kabisa na jinadi kabisa kwa jina lake la Aisha na vitu vingine kama hivyo, lakini when it comes to the arts, music, unamwona kabisa kwamba anajaribu kuwa na muonekano ule no matter yupo na Uislamu na anatakiwa kuwa na stara, lakini kwenye mambo ya mziki bwana mwana Zuchu, yani kuna ile mavazi ama muonekano wa kistaa ndicho ambacho anakifanya. Anyway, issue iko hivyo. Tanasha Donna anatuambia kwamba as soon as possible account yake itarudishwa. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hili? Unafikiri ni sawa watu kumfanyia hivi mwanamuziki huyu ambaye si mkubwa kivile? Kwa sababu hata Insta, I mean hata kwenye YouTube channel yake pia hana subscriber wengi kivile, ikiwa tu hapo Instagram unamwona sasa hivi ana followers laki milioni 3. Yes, kwa hiyo hata YouTube pia kule ndo alikuwa anaanza anza kuja juu, lakini ndo hivyo imefanyika hilo la kufanyika, lakini anatuambia kwamba itarudishwa muda si mrefu. Mtazamo wako ni nini kuhusiana na hili ambalo limemtokea Tanasha? Hebu drop na stop tano, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia.